Mtazamaji, msikilizaji, unanitazama ukiwa, majina ni Geoffrey Justus na siku ya leo niko katika kaunti ya Kiambu katika mji wa Thika, na hivi leo tunaangazia mambo ya ligi ya Uingereza ambapo ni mambo ya kandanda katika ligi ya Uingereza. Na hivi leo nimepata kupatana na mhakiki wa soka na atakuwa anatuelezea ni yapi na ni maoni yake katika hii ligi ya Uingereza, manake atakuwa anatujuza ni kwa maoni yake anaonelea ni timu gani, ni timu zipi ambazo zinapigiwa upato ama ni timu gani inapigiwa upato kubeba ama kupeperusha kikombe cha ligi ya Uingereza. Ndugu, ujambo?
Sijambo, sijambo.
Ningependa kabla ya kuanza hii hafla, ningependa upate kutuelezea ama kupatia majina yako kwa jumla.
Majina yangu mimi naitwa Fredrick Arocho.
Fredrick Arocho, manake kuna Friend Arocho na sawa ni Fredrick Arocho.
Eh.
Hamna shida. Na hivi leo Fredrick Arocho ambaye ni mhakiki wetu wa soka, hivi leo tuko naangazia mambo ya ligi ya Uingereza. Ningependa uambie mtamaza ama upate kutuelezea ama na mtazamaji tupate pale pale anatusikiza, ningependa utuelezee ni maoni yako yapi, ni maoni yako kuhusu ligi ya Uingereza na ni timu gani zinapigiwa upato ama ni timu gani inapigiwa upato kuongoza ama kupeperusha kikombe cha ligi ya Uingereza.
Kulingana na tangu hiyo ligi ianze, hii ilianza tu juzi juzi. Sasa hizo timu zote kulingana venye imecheza for now. Mimi nimeona sasa kuna zenye zina shida kama unaona Chelsea na Liverpool na Man City. Ndio sasa hapo kuna mwenye anaweza beba kikombe, lakini mostly sasa ni kama Chelsea hivi.
Kwa hiyo kwa maoni yako ni Chelsea.
Eh.
Na ningependa kuuliza hivi Bwana Fredrick Arocho, ni sababu gani unasema Chelsea ndio inapigiwa upato kubeba hii kikombe ya ligi ya Uingereza ama kupeperusha hii kikombe cha ligi ya Uingereza?
Eh.
Ni maoni, yaani ni jambo lipi ama ni sababu gani unaona ni Chelsea na sio timu zile zingine za ligi ya Uingereza ama hii Chelsea ama hii Liverpool unasema ama hii Man City unavyosema?
Kulingana na Chelsea tangu ligi ianze hakuna mchezo yote ile walipoteza.
Chelsea hajapoteza mchezo wote wa kandanda pale.
Eh, hawajapoteza mchezo yote ule. Na ukiangalia mchezo wao venye wanacheza hiyo mbio yao, hiyo speed yani, I mean, hiyo speed yao sasa hiyo wanajaribu sasa kulingana na mimi naona hiyo ndio wanaweza beba tu.
Kwa hiyo timu ambao katika maono yako ama ule uhakiki wako wa soka unaona timu ya The Blues itaweza kupeperusha kikombe cha ligi ya Uingereza.
Yeah. Naona inaweza peperusha. Na nimekuambia Man City ndio timu yangu, lakini Chelsea ndio watabeba.
Aha. Aha. Kwa hivyo kwa sababu ya ile speed wanaocheza na ule mtazamo ukiangalia ile kuwasiliana katika kandanda wanawasiliana vizuri.
Eh, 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 eh.
Aha. Na kabla ya kutamatisha hii hafla, ningependa msikilizaji ama mtazamaji popote unasikiza, mhakiki wetu wa soka Fredrick Arocho, sio Friend Alocho, Fredrick Arocho. Ni Arocho ama ni Alocho?
Arocho, Arocho.
Kuna Friend Alocho na kuna Fredrick Arocho. Kwa hivyo huyu ni Fredrick Arocho, sio Alocho. Na kabla ya kutamatisha hii hafla ama maongezi haya, ningependa upate kumwelezea ama kumpa unaweza patikana vipi katika labda katika mtandao wa ama social media, unaweza patikana namna gani, ama namba yako ya simu, social media vile unajiita, ili watu wapate kukufuata ama na kujua zaidi.
Kupata pale YouTube, ndio angalie kuna MC YouTube, MC Mjanja.
Aha, MC Mjanja katika YouTube.
Eh, eh.
Aha.
Na bado
FB.
FB inaweza bado FB inajiita mjanja yule mjanja tu.
Shukrani msikilizaji, mtazamaji, popote unaponitazama sasa hivi, tumekuwa na mhakiki wa soka Bwana Fredrick Arocho na ameweza kutupa maoni yake ama katika kulingana na uhakiki wake wa soka ameweza kutuambia maono ama maoni yake kuhusu ligi ya Uingereza ya kandanda. Bila kuharibu wakati wowote, sina budi kutamatisha haya maongezi. Nimekuwa ripota wako Geoffrey Justus kutoka kaunti ya Kiambu, mji wa Thika. Kwa heri.
Shukran sana popote.